Yao. Watumie rasilimali zote ambazo wanapewa kwa ajili ya kuboresha maisha yao, wasiende kutumia kwenye vitu ambavyo haviendani na ile program inavyotakiwa kuwatoa. Kwa hiyo ninawaombeni na ninawasihi sana kwamba nyinyi ni wawakilishi wetu mtakaokuwa wazuri kuanza kufanya hili jukumu. Nawaombeni muendelee kufanya kazi zenu vyema na kuendelea kufanya kazi pamoja na sisi ili kuwezesha kuleta mabadiliko na kuleta mabadiliko chanya kwa wananchi wetu wa Tanzania. Wote tunaelewa kwamba TASAF ni programu ambayo inatekelezwa na serikali na kwa muda wa miaka mingi. Naambiwa sasa ni miaka 20 imefika. Hongereni sana TASAF kwa kutufikisha miaka 20 ya kupata support hii yenu ambayo inaweza kusaidia kuwaondoa kaya maskini ili wapandishe hali ya maisha na kuwa katika hali bora zaidi.
Lengo letu ni kujengeana uelewa wa shughuli za TASAF, kupata na history, ili nyinyi muwe ndio vyombo husika vya kuweza kufikisha ujumbe, kwa sababu kama mnatambua, mwezi wa pili mwaka huu Mheshimiwa Rais alizindua rasmi program ya miaka 4 ambayo ni kipindi cha pili ndani ya TASAF awamu ya tatu. Na katika kuanza utekelezaji ni lazima tujengeane uelewa wa kutosha katika wadau wote na katika ngazi zote. Lakini kwa jinsi ambavyo hali ilivyokuwa, hatukuweza kuanza mapema. Tuanze na kufanya uhakiki wa kaya zetu ambayo kwa pia ni maagizo ya serikali ambayo tulifanya kwa nchi nzima, na sasa tumeweza kulipa nchi nzima baada ya kujiridhisha wale walengwa wetu wanufaika kwenye masijara ya walengwa wetu kwamba ni wao ambao ni halali kabisa. Lakini pia tukaona tuanze pia na kujenga uelewa kwa wanahabari. Kwa hiyo nyinyi wanahabari ndio wanufaika namba moja au wa kwanza katika kupata elimu jinsi ya kutekeleza kipindi cha pili ndani ya TASAF awamu ya tatu toka imezinduliwa. Kwa hiyo niseme tu kipindi hiki ndio ni kigumu, lakini tumeona tufanye hiyo habari ili kusiwe na upotoshaji ambao hakuna sababu. Lakini pia wananchi wetu kwa muda mrefu toka imezinduliwa wamekuwa wakilalamika, inakuwaje, mbona imezinduliwa hatuoni, sisi hatuko kwenye mpango, mbona hao wamefanyiwa uhakiki wanalipwa, sisi je? Haya yote haya tutafanya clarification ya kutosha ili muweze kufikishia ujumbe.
Huu mpango unailenga kaya, unailenga kaya. Na huyo mwanamke anapopokea fedha, zile fedha sio za kwake, ni fedha za nini? Za kaya. Kwa hiyo anazipokea kwa niaba ya kaya. Na kwa kawaida akishapokea zile fedha, akishafika nyumbani, wanashauriana, pengine wanakuwa wameweka hata vipaumbele kabla ya kupokea hizo fedha, na hizo fedha zitatumika kulingana na vipaumbele ambavyo vinakuwa vimewekwa. Na kwa sababu kesho tutaenda field, ili inaweza kuwa vizuri nyie kuifuatilia pia, hasa kwa kuwauliza wanaume wanasemaje wake zao wanapopokea fedha.
Tunaposema kaya maskini, sio kwamba hao wanakaya wamekufa. No, wapo na walikuwa wanaendelea na shughuli zao, lakini matumizi kwenye vitu ambavyo wanahitaji kuvipata kama basic needs yamepungua sana. Tunaposema hawana uhakika na kesho, au hata ukiamka hujui baadaye utapata nini, yaani unaishi maisha yasiyo na uhakika. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hiki tunachoweka ni kama mbegu itakayowasaidia kufanya nini? Kunyanyuka. Hizo ni efforts zao. Hakuna mradi wowote tuliowapa. Tumesema wanaanzisha miradi yao, wanalima, wanafanya nini. Hakuna hata senti moja, hakuna hata program moja tuliyowapa. Kila mtu anaanzisha anachokifikiria wapi? Kichwani. And hii inakupa picha gani? Inayokupa ni kwamba Hawa watu wana akili, lakini walichohitaji ni msaada, nguvu fulani inayoweza kuwasukuma ili waanzishe something, waendelee mbele, na ndicho tunachokifanya.
Tuwashukuru TASAF kwa kutukumbuka sisi kama wanahabari katika kikao kazi hiki kwa nia ya kutujengea uwezo, uelewa kuhusu utekelezaji wa kipindi cha pili cha awamu ya tatu ya TASAF. Hii itatusaidia sisi kama wanahabari kupata uelewa zaidi juu ya masuala ya TASAF na kuweza kuripoti kwa ufasaha na usahihi zaidi. Kama mnavyojua, sisi waandishi wa habari kazi yetu ni kuelimisha jamii kuanzia ngazi ya chini. Kwa hiyo na imani mafunzo haya na kikao kazi hiki kitatusaidia sisi kama wanahabari kuweza kupata uelewa zaidi.